Yeah, nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya Wasafi, ya video yangu mpya ambayo na release leo official, inaenda kwa jina la Mapigo. Yep. Media nyingine nasambaza, kwa kifupi nafanya media tour, so nazunguka sehemu tofauti tofauti katika media tofauti tofauti kusambaza ngoma yangu. Yeah. Kwa sasa hivi siwezi kusema ni officially kwamba ni miongoni na wasanii ambao wataperform, lakini anything can happen, chochote kinaweza katokea. Yeah, kuanzia sasa. Yeah, yani siwezi kusema shida, lakini unajua kwenye game kuna changamoto za hapa na pale. Yeah, changamoto za hapa na pale zinatokea, lakini licha ya hivyo pia mimi mwenyewe unajua ni kwamba nishafanya mziki muda mrefu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku afu kingine mimi najiamini sana kwenye game. Kwa hiyo naamini yani hata nikikaa kimya muda gani nikirudi bado naendelea kurudi kwenye game pale pale, kwa sababu kipaji changu kukaa kimya, kukaa kwangu kimya sio kama ndo kunaua kipaji changu. Kipaji changu kinabaki kuwa pale pale. So ni changamoto za hapa na pale vile, lakini vile vile ni kwamba naamini kwamba mimi nipo yani na nitaendelea kuwepo.
Okay.
Yeah.
Game kwa
Yeah, ndo hizo kama nachoweza kusema ni kwamba yani nilikuja na back to back, nikatoa na Kazaro, nikatoa na jaribu kidogo, nika seize kidogo, ni freeze, ndo kama hivyo nasema nipata changamoto za hapa na pale, lakini sasa hivi nimerudi tena nakuja na back to back tena, naendeleza muendelezo ambao naamini ndo utanifikisha pale ninapopataka.
okay.
Yeah.
Game kwa sasa unaionaje?
Yeah, game ni nzuri, ina maendeleo, lakini changamoto zinazidi, changamoto zinakuwa nyingi zaidi kila kukicha, changamoto zinazidi kama unavyoona movement, kuna mambo mengi, sijui kuna BASATA, kuna nini, kuna vitu vingi, unajua eh? Yeah, kwa hiyo hivyo yani game sasa hivi imebadilika tofauti na zamani. Yeah, ni kwamba kwa sababu mimi kwanza naijua fasihi, so ninavyotumia fasihi yangu najua kwamba naipeleka wapi kwa walengwa wangu, wanapokea ni wateja wangu ni wa aina gani, wanapokea nini ya aina gani. Kwa hiyo najitahidi sana na mziki wangu mimi jinsi the way mwenyewe nilivyoujenga na washabiki wangu ninavyowajua. So ninavyofanyaga kazi zangu naangalia jinsi gani ya kutoweza kuleta mata contradiction na Baraza la Sanaa, kwa sababu najua kabisa kama nitaandika kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo, afu itaniletea kunistopisha na hata mziki wangu kidogo utaniletea collaboration kwa washabiki, wataona Ferooz vipi, tumeona tushamzoea hivi, tena sasa hivi anakuja hivi. Kwa hiyo mimi sifuati mkumbo, mimi nafanya mziki wangu kama mziki wangu ninavyofanya siku zote. Yeah, nipo nafanya production, nipo muda mwingi sana nipo studio, muda mwingi nipo sa studio. Ukiangalia na kazi nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi zipo na zijatoka. Hii ambayo nimetoa ipo, nimetoa tu, lakini kuna kazi ambazo zimekaa msururu wa kazi huko nyuma, na ndio kisa ambacho kinanifanya nimekaa muda mwingi nipo studio. Mtu anaweza kaona nipo kimya nimetulia, lakini nipo nachimba madini mzee. Nafanya business na business zangu, ya, na business zangu za hapa na pale ambazo zinanifanya ni, lakini biashara yangu kubwa ni music. Najua music ndio biashara yangu kubwa, lakini na unajua napambana kwenye muziki, kwenye maisha unapambana, una huku na kule, unajaribu kuangalia nyanja tofauti tofauti ili uweze kujitoa kimaisha. So nishapambana katika asilimia vitu vingi, biashara nyingi nishafanya biashara za madini, nishafanya biashara za nguo, so hivyo yani. Ya mashabiki wangu nachoweza kuwaambia ni kwamba Ferooz, kama Ferooz nimekuja tena, nimeletea kazi yao, kazi nyingine mpya, mimi Mapigo kama hivyo. Kwa hiyo wanisupport kwa kazi yangu mpya hivyo, wao ndio wanaweza wanaonifanya mimi niweze kuendelea kwenye game. Na yani hivyo yani kwa kifupi wanisupport, yani kazi zinakuja back to back kama nilivyosema. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasisikize rumors za mtaani hivi vile vile, lakini mimi Ferooz nipo na nitaendelea kuwepo na nitaletea burudani nzuri nzuri zaidi na zaidi. Vile vile siwezi kusema official na management, ni kwamba na push kazi zangu mimi kama mimi mwenyewe, ya na watu wangu wa karibu ambao wananisaidia kupush kazi, watu wa, umeona, kuna nipo na Imagination Sound wakina Mocco Genius, wakina Director Kilonzo, ya wakina Brother Kitupe, wakina Haidari, watu na timu ya watu wengi ambao wapo nyuma yangu ambao wananisupport, lakini siwezi kusema officially kabisa kwamba ni management kama management. Ya mara kwanza nilikuwa na management, kuna kipindi nilikuwa na management, nikaja nikaachana na management, nilikuwa Bongo Records, nikatoka nikaenda kwa Mkubwa Fella, ya baadaye nikawa nasimamia kazi mwenyewe peke yangu. Ya naweza nikasema pia nimechangia kwa sababu kwa step moja au nyingine, unajua msanii ambao tayari ushakuwa kwenye management, sasa ukitoka kwenye management kuna vitu ambavyo tena unatakiwa uanze tena kuviform tena upya, kupanga vitu tena vipya. Kwa hiyo pale katika kupanga tena vitu vipya lazima kidogo kuna vitu vingi vinatokea, na usipokuwa makini zaidi unaweza ukadrop kabisa ukapotea kabisa.
Yeah, inawezekana, unajua ndio hivyo, lakini unajua kila kitu kinakuja kwa wakati. Yeah, kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa hiyo kama ipo hivyo, Mungu amepanga hivyo, basi itakuwa hivyo. Lakini siwezi kusema kwa hivyo sasa hivi, lakini ni vitu ambavyo vipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?